Profesa afu na mkufunzi wa wakufunzi. Sasa huyu tukasema ndio hatari. Huyu tofauti na Nabi ni kitu kimoja. Nabi alikuja Yanga atengeneza msingi. Huyu amekuja kusimamisha nyumba. Kwa msingi ushatengenezwa amesha nyumba, ndio maana unacheza Yanga. Yanga hii tofauti yake na Barcelona ni kimoja tu. Wale wako Hispaniola au wako Tanzania.
Mwalimu we.
Nakwambia kweli. Yaani ukiangalia ile Barcelona ya kampa kampa tena ya Xavi ya kina Iniesta, ya kina Fabregas. Yaani Guardiola kuna kipindi alikuwa anaamua the force number 9 Fabregas anaanza. Kuna kipindi hapa katika ligi ya Tanzania, mimi nakwambia Lima Esto Gamondi atamfanya Pacome acheze force number 9 na timu itapewa goli 10. Tulianza kuwapiga wale prison katika mechi za pre-season, tuambia hii Yanga ambayo mimi naona msimu ndio Yanga nzuri kuliko Yanga yote. Walipewa goli 10, nikasema kuna timu itapewa goli 10, goli 5. Tumeanza sawa, walipewa goli 5. Anafuata ni nani? Anafuata JKT. Sasa Kitayosa kama akiona Yanga apiga hizi goli 5 KMC, Kitayosa sasa asingize timu. Nakwambia hivi, hizi goli 5 ambao wamepigwa KMC, KMC sio wadogo. Na Mungu wamepewa penalti ya dakika za mwishoni kwa KMC. KMC wamepigwa mpira ambao mpaka mwenyewe ambao wanatamani mpira uishe. Lakini kapewa goli 5 KMC sio wabovu. Mechi ya mwisho ligi kuu msimu uliopita, KMC Simba wamesawazisha kwa KMC kama mnakumbuka. Kwa KMC ndio timu ngumu katika ligi kuu Tanzania bara. Amepigwa goli 5. Haistahili kupigwa hata goli 10 leo kama mafuadi na viungo wangekuwa vizuri. Goli 10 na kadhalika. Lakini tumesema hii ndio statement ambayo tumesema tukisema Tanzania timu bora kwa sasa ni Yanga African.
Mwalimu, katika hizi mechi mbili zilizopita kelele za Mayele zilianza kurudi rudi tena, lakini leo ushindi wa mabao 5 unaweza ukawa umezima zile kelele za pengo la Mayele ndani ya timu.
Kwanza bahati mbaya nyinyi ndo wachambuzi na nyinyi waandishi wakina Peter ndio mnataka tuharibia mpira nchini. Mimi nisema hivi na niweka mjadala wa wazi. Yeyote ambaye anasema Yanga haina forward au Yanga haifungi magoli, nimesema hivi Yanga imecheza tournament moja, ngao ya jamii, si ndio? Katika ngao ya jamii Yanga ndo timu ambayo imefunga magoli mengi kuliko timu yoyote. Yanga imefunga magoli 4, mawili refa kaeka mfukoni, mawili amekubaliwa, si ndio hivyo?
Asante, si hesabiwi.
No, tunasema magoli ambao watu tumeona magoli kwa ni halali. Tumefunga magoli 4, mawili refa amekubali, mawili amekataa. Simba mpaka mashindano yanaisha ngao ya jamii hawana goli hata hii. Si umeelewa sijui. Tukasema timu ambayo inatufuata kwa magoli ni Azam, anakuwa magoli mawili, anafuata ni Singida. Kwa timu ambayo ukasema haifunge ambayo amefunga magoli mengi, sisi tutakushangaa hapa mwenyekiti mama. Lakini tukasema hawezi kusema pengo la Mayele kati hii ni ngao ya jamii imeisha, ni shindano moja. Mashindano yakaje kama sasa hivi ligi kuu ikiwezekana mpaka ifike nusu ya msimu, tukishindwa kufunga magoli tukisema pengo la Mayele. Nyie mnaanza kupiga makelele kabla hamjaona Yanga hii. Sasa leo mtu kapewa goli 5. Kuna mtu atapewa goli 10. Simba akijichanganya kwa Yanga hii, mimi nakwambia haki ya Mungu nakwambia. Juzi kuzungumza nikasema sitazungumza mpaka Yanga nione ligi kuu. Leo nazungumza kwa mara ya kwanza. Simba akijichanganya sasa hivi. Sasa naomba timu huko sio anamwomba nani? Anamwomba ndugu yako Kosti, sio? Sasa sisi tunamwambia TFF wale kocha waachane. Waombe kwa Yanga kwa sababu Yanga sikipona mwezi wa 11 watuombe mechi hapo waingie katika mfumo. Kama siamtia goli 10. Sisi wote tumeona brother, mashabiki wa maandamano hapa, mashabiki wa muda wote mpira unapopigwa, mashabiki hata wa Simba wenyewe katika mechi zao hawaendi.
Bwana si
Unajua kwa sababu gani hawaendi? Timu yao za vibaya. Leo Robertinho na Gamondi, ni nani amekaa muda mrefu?
Robertini.
Robertinho anakaribia miezi 9. Gamondi hata mwezi mmoja na nusu hana. Pira la Yanga na Simba ipi nzuri? Sema ukweli Peter, muogope Mungu, wewe ni Mkristo safi. Sema ukweli. Pira ngoja kwanza nijibu Peter, usinikimbie.
Bwana mwalimu,
Sema kweli.
Wewe ni Mkristo safi kama mimi. Muogope Mungu wako. Pira la Yanga na upige hili na pira la Simba ekaeka, lipi pira zuri?
kwani mashabiki wenzako wanasemaje wao?
Nyie mnasemaje?
Sema wewe.
Ajibu kweli kwanza.
Mwalimu, tukiangalia msimamo wa ligi, Simba yuko pale juu.
Ajibu kwanza.
Wa screenshot msimamo au ligi bado itakuwa ngumu?
Tuliwaambia ilianza bonanza. Yaani ligi rasmi imeanza leo.
Ilikuwa ni leo.
Bingwa wa nchi ameanza leo. Mwanafamilia wa kafu ameanza leo. Si unanielewa sio? Finalist wa kafu ameanza leo. Timu bora kwa sasa katika nchi ya CECAFA imecheza leo. Sisi ndo tumeanza ligi, si ndio? Ndio. Tumwambia wasikize tule msimamo. Mechi ya pili hapa tarehe 29. Mechi ya pili tarehe 29, si ndio? Utatuambia. Sio amesema mechi mbili mbili, utatuambia nani mwanaume katika nchi hii. Hapo vipi?
Ongea mwalimu.
Mwalimu, tuzungumzie kidogo Aziz Ki ambaye ni kama amezaliwa upya tena msimu huu.
Mwalimu umemaliza? Mwalimu pewa maua yako. Sio kama wewe unakosea.
Kwanza kitu pekee nilisemaga hivi.
Sema kazaliwa upya.
Katika nchi hii anaitwa Aziz Ki. Messi mweusi ni msimu uliopita nisema ni Messi mweusi. Huyu kathibitisha leo. Huyu tofauti yake na Messi ni kimoja, ni rangi.
Ni rangi tu.
Messi ni mweupe, huyu ni mweusi.
Aziz Ki mweusi.
Aziz Ki amecheza Hispania kama alivyocheza nani? Ni Messi. Messi anavaa jezi namba 10 kama Aziz Ki. Magoli ambayo anafanya Aziz Ki katika kwa sasa, Messi anatakiwa ajifunze, angalie sasa. Huyu ndo Aziz Ki. Na sisi tunasema Aziz Ki huyu ndo Aseki. Aziz Ki huyu ndo anastahili kwa sasa kuimbwa na kusema katika ligi kuu Tanzania bara ni nani ambaye ana brand ligi kuu Tanzania bara kwa sasa? Mchezaji ambaye atakuwa kwenye matangazo ni Aziz Ki, kwa sababu ndo ana brand ligi kuu Tanzania bara. NBC wana kila sababu sasa hivi kwa ujio wa Pacome. Pacome tulisema ukimwangalia Iniesta, ukimwangalia Xavi, ukimwangalia Gaucho, unapata kuchukua wale watu wote watatu complete, unampata Pacome. Pacome katika nchi, Pacome katika nchi. Narudia tena Pacome.
Ndio.
Yaani nyinyi wana Yanga tunafurahi kwa sasa. Lakini balaa ambayo tutakuja kupata sisi ni kubwa mno. Mlifurahi kwa kipindi cha Mayele alikuwepo.
Ndio.
Ameondoka. Sasa ile una yao, una Pacome, una Aziz Ki.
Ndio. Yaani
Tujiandae kwa kisaikolojia. Msimu unaokuja wale wote wanaondoka. Mimi nakwambia kwa sababu Pacome kwa yake kwa sasa. Yaani ukiangalia Man City, ukiangalia Barcelona, ukiangalia PSG, ndo ana hadhi ya kuchezea. Yaani vile vitu ambavyo tunaviona katika EPL tunapata ligi kuu Tanzania bara. Ndio maana tukasema TFF mna kila sababu msimu huu mpeleke viingilio vile vikubwa zaidi ili watu wapate burudani ambao wanastahili. Sisi hapa watu kiingilio shilingi 10,000, 5,000, 30,000 sio? Watu wamelipa, wamejazana. Ndugu zetu pila ekaeka pila nyenyatunge. Kiingilio shilingi 3,000. Watu wamegoma kwenda. Si Simba? Kwani unaogopa kusema Simba? Kwani Simba watu mashabiki wa Simba wanaenda? Mangungu analalamika, anaambia mashabiki wa Simba muende. Sasa mtu ataenda kwenye pila bovu. Wakina KMC Wanda kina Haji wasema mashabiki Simba aende, wataenda kwenye pila bovu. Sasa hii ndio salamu. Kuna mtoto mmoja kwa alafu nataka nimsamehe. Kuna mtoto mmoja anaitwa KMC Wanda. Unajua kitu kimoja brother. Hii muona hii ni nembo. Sawa? Kuna vitu vya kuchezea katika nchi hii. Hauwezi ukachukua bendera ya nchi ukaifua, hauwezi ukachukua bendera ya nchi ukaichoma moto. Kwa sababu hiyo manake unaichoma moto manake nchi. Ukichukua nembo ya Yanga, ukiichana, ukikanyaga, manake umekanyaga uhuru wa nchi, kwa sababu Yanga ndio imepigania uhuru wa nchi hii. Sasa kama mtu bahati mbaya, Mungu mpaka leo hajajua jinsi yako ni ya kike au ya kiume, unaamua kufanya mambo ya ovyo, kuichafua brand ya nchi hii, sisi tutasimama na wewe, kwa sababu asiyefunzwa na mamake atafunzwa na
ulimwengu.
sisi. Ndio ulimwengu tutamfundisha. Tumemwambia, nimempa siku 3 aombe radhi. Hii ni nembo ya nchi hii. Yaani mwaka 35 kuanzisha nchi hii, kina Mwalimu Nyerere, Bibi Muhammad wanakaa pale kupigania uhuru, kufanya harakati ya uhuru nchi hii. Bila Yanga imara kuwa imara, nchi hii isingekuwa huru, ingekuwa tena wakoloni. Sasa tumepigania uhuru, lakini kuna wapuuzi wachache wanaamua kuichafua brand ya nchi hii. Na mimi nimesema KMC Wanda aombe radhi ndani ya siku 3. Asipoomba radhi atatuambia jinsi yake jinsi gani.
Tumzungumzia kidogo Jesus Moloko ambaye haimbwi lakini leo ametoka na assist mbili.
So aimbwi, ninarudia tena. Jesus Ducapel Moloko. Ukiangalia katika umbo la Yanga la msimu uliopita, umbo la Yanga alikuwa anatengenezwa na Jesus Ducapel.